Safi balozi, good morning. Karibu ni saa 4 na dakika 37. Karibu katika Hustle Yetu, nami John Ojimbi mpaka saa 7 kamili. Leo ikiwa ni World AIDS Day, siku ya kusherekea mambo ya ukimwi duniani, wenye wako infected, wenye wako affected in one way or the other, each and every person ako either infected or affected. So we want to celebrate this day in a special way, vile imekuwa dedicated na UN, United Nations Organization, na sherehe tu imenoga sana kitaifa na hata katika jiji la Nairobi, jiji la Nakuru pia hatujawachwa nyuma. Ni Hustle Yetu, date mpya na kuwish a very good new month, na huu mwezi ukuletee fanaka na ufanisi sana katika maisha yako. You must command your month, eh? You must command your month. Me, I've commanded my month, so the next 30 days are going to very good for me. Mm. Zote tisa kumi ni kwamba wacha tuanze na wimbo wake nani balozi. Unaponitazama niko live katika Facebook na niko pia katika mitandao hizo zingine za jamii. Mimi niko buheri wa afya, nikitembea tu hapa nje nimeona ya kwamba watu wako sawa. Shughuli tu hapa juu chini. Iwe pia tafuta kitu ufanye, hata kama ni volunteer work somewhere, don't just sit there, volunteer awe. In the process of volunteering utakutana na mwenye utakuwa unahitaji pale, mwenye atakufanyia ma connection. Ha? Life ni connection, connection, connection. Lakini pia lazima ujue ni connection aina gani. Yo, kuna ma connection ndio zimetuelekeza na imefanya hata hii ugonjwa wa ukimwi izidi kuenea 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 kwa sababu ya ma connection. So lazima ujue ni connection aina gani, ni connection aina gani. Kikulacho Mr. Nizer, tunaanza nayo kipindi cha leo Kikulacho, alafu nitawapea nani, the late Princess Jully, Ukimwi, Ukimwi. Hebu nisome inaandika ukimwi nini ndio nisimise guide. Ukimwi by Princess Jully, eh? Dunia Mbaya, inaitwa Dunia Mbaya. Mm. Dunia Mbaya, Mr. Nizer anatuletea Kikulacho. Mm?
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere. Sitojali mimi bado nasonga mbele, ni mshamba huyo, mwacheni apige kelele. Najua kelele za chura zimnyimi tembo kunywa maji, na dua la kuku halimpati mwewe, utalijua jiji we. Lololololo ma. Sikujua kama rafiki yangu huyu ni bonge la nyoka, tena ni chui anayejifanya yeye mwana kondoo, tena anang'ata na kupuliza fu kama panya bukwa. Nikiwa na shida simoni, nikiwa safi ananifuata. Urafiki huu ni urafiki gani? Mbona ni wa utata? Likiniona mimi linanifuata, likiwa pembeni la paka. Kumbe linaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere. Kumbe linaona gere, linaona gere, linaona gere, linaona gere. Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, Lobinuka lakini sikio alizidi kichwa. Lelele. Oh. Eh. Eh. Ufanya ufanyalo binuka lakini sikio alizidi kichwa. Oh. Oh. Utalijua jiji, utalijua jiji wewe. Oh. Ay, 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 ay. Oh. Kilakshari, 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 pumukaya. Oh. Hey, wait, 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 whoa. Kilakshari, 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 pumu Kariakoo. Ah. Wait, wait, wait. Ah. Kilakshari, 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 pumu Kariakoo. Wa. Yeah. Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere. Huyo jamani, ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere. Huyo jamani, no, no, no. Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere. Mr. Nice, wow, wow. Fagilia, fagilia bongo.
Hapana Mr. Nice, sikukuelekeza huko. Tunaenda hivi. Hiyo ni Mr. Nice na wimbo wake inaitwa nini? Inaitwa Kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako. Balozi, katika maisha yako ya kila siku najua ya kwamba kikulacho usitafute mbali, kinguoni mwako. Asiyekujua mnatakiana nini? Eh? Asiyekujua mnatakiana nini? As we celebrate World AIDS Day, mambo tu ni mingi chungu nzima katika taifa la Kenya, mambo tu ni chungu nzima. Hapo jana niliona tear gas ilipulizwa pale Kariobangi North, na hizi ni mambo hatutaki kusikia katika nyakati hizi. Tear gas tena bado iko mpaka ndani ya church. Hii ni mambo gani hii? Mm? Inaweza kuwa Gachagua ndiye anajipiga tear gas ama ni serikali wanapiga Gachagua tear gas. What's not happening, huh? We are talking like this. Mimi kwanza nimeguzwa sana na hilo jambo kwa sababu watoto wako involved. When women and children are involved, it is something we don't take for granted. Huh? These are guys who are harmless. Huh? Why do you want to harm them? Huh? So si kama ni Gachagua mnataka mnamtoa polepole na timu yake, mnadili naye hapo kando. Hmm? Kama ni kuna mtu katika grupu ya Gachagua hapo ako na issue, anatolewa nje polepole. Hmm? Eh? Because intelligence iko hata before DP former Gachagua ende mahali, ni kiongozi tena ako na following, unakuta ya kwamba intelligence iko, itinerary ya Gachagua iko 1 2 3 4. So why wait mpaka aingie kwa kanisa alafu munapiga watoto tear gas? Watoto na wamama na wazee, hapo umri ya watu ni tofauti, eh? Church kuna wazee kabisa, wengine wameletwa hata na wheelchair, kuna disabled, kuna watoto mpaka wengine bado wananyonywa, wamebebwa kwa vifua vya wamama zao kwa mikono, unapiga tear gas, eh? This is not orderly. Hatuwezi kuwa level ya Singapore kama bado tutakuwa tunalipua matear gas mpaka ndani ya kanisa. Hapo kuna watu wenye wako na respiratory illnesses, kuna mwenye hapo ako na bronchitis, kuna mwenye hapo ako na acute pneumonia, kuna mtu hapo ako na asthma. Wewe na tear gas yako unapiga kati kati ya watu mpaka watoto wenye immunity yao bado iko chini. As we celebrate World AIDS Day, Hapo ndani pia hapakosi kulikuwa na watu wenye wanaishi na virusi vya HIV AIDS. Hapo ndani kulikuwa na watu wenye wako infected and affected in one way or the other. So this one must stop. Let's separate politics and religion. Eh? There shall be no state religion, katiba ya Kenya imesema. So kama viongozi wa dini, mnasema mnaenda kwa makanisa ndio wenye wameenda kuabudu vizuri wapigwe tear gas. Na nyinyi wenye mnapiga pia viongozi tear gas. Eh? Is there a way in which you can talk with this guy? Si mlimuona tu akitoka kwa nyumba yake, amechukua route, itinerary yake, convoy. Why wait mpaka kwa church? Hiyo si security intelligence, hiyo si yenye ilisomwa huko Kiganjo, hiyo si yenye ilisomwa huko Embakasi. Something is wrong somewhere. Utumishi kwa wote. Sasa kama utumishi kwa wote ina affect utumishi, that's not very good. My Ladies Choice, Mighty King Kong anaingia hapa na Ladies Choice.
Big up.
Ni siku ya ukimwi duniani, sherehe zinapigwa tu, there's no sadness, tunasherehekea, ni siku ya sherehe tukiongelea tu moja mbili tatu kuhusu ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa Mose amewaeleza sana katika breakfast yetu, hata alikuwa na wageni, so mi pia nitaguzia tu kidogo kidogo, lakini mi I want to base my topic wanaume. Imepatikana kwamba wanaume wanatoka manyumbani, eh? Husbands leaving home after 10 years, 20 years, 30 years of marriage. Wanaenda wapi? Eh? Wanaenda wapi? You leave a lady in the house, eh? You go to a lady elsewhere. Kuna mwanaume hata amewachia mama na nyumba bungalow bwana, gorofa, boma iko na mpaka gate tatu, anaenda anaishi kwa kibanda. Jamani, ni nini? Ladies Choice, Mighty King Kong anaingia hivi.
King Kong, what up, big up.
Men leaving home after 10, 20, 30 years of marriage. Why?
Them love him. And them sugar. Them love him, them love him, them love him. She's on the regal, I'm saying. Them call him ladies' choice, them love him. Lord of mercy. They look so nice, they look nice on and on. Again. When they walk, it feels so good. I'm in love all them girls in the world. And when they smile, is in the mood. She's only pretty. 'Cause they are the ladies really well. One more time. Oh, yeah. 'Cause they are the ladies really well. She's a little girl when a baby jump around town. 'Cause I really tell them my baby give a love and a baby come around town and give me little love. Regional King Kong gonna run things. All of them are pretty girls, give me some love. 'Cause I really tell them baby jump around town and this a reggae time and a baby come again. Give me little love and baby jump around. 'Cause I really tell them my baby come around town. Original King Kong give me some love. What them call me, what is me name? King original King when I Kong original Kong. All of them are girls when I'm making the feel. And at this a reggae time when I baby shake your bums. 'Cause I really tell them baby come again. Again. Them love him, them love him, them love him. Selassie. Them call him ladies' choice, them love him. And them girls. Them love him, them love him, them love him. Them cool. Them call him ladies' choice, them love him. Them a goody, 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 goody in the one. They look so nice, they look nice on and long. A little bit dance. When they walk, it feels so good. Reggae time. And when they smile, is in the mood. I am always in the mood. 'Cause they are the ladies really well. The ladies' choice. Oh yeah, 'cause they are the ladies really well. Them a goody, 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 goody on the one. China girls come around, China give me some love. Regional King Kong gonna run things. 'Cause I really tell them, my baby give me love. When a one time, when a two time, when a three time. No more, no two, no three, no one, no biggie, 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 biggie. Let me say, when a girl come around, when I give me
Come love, 'cause I really dance on a baby game love. 'Cause I really tell them, mama come again. It's a dancing time, not dancing party. 'Cause I really show them, my baby give me party. This a reggae time, man, a baby shake your pants. 'Cause I really tell them original king gonna run to the one. 'Cause I really tell them, baby give me love. This original gonna make them feel reggae time coming, making the fire. And all them girls sing along.
Them love him, them love him, them love him.
Kenyan girls,
them call him ladies choice, them love him.
Ugandan girls,
them love him, them love him, them love him.
Tanzanian girls,
them call him ladies choice, them love him.
Serengeti,
them love him, them love him, them love him.
Buju Banton,
them call him ladies choice, them love him.
Mighty King Kong,
them love him, them love him, them love him.
And them got sugar,
them call him ladies choice, them love him.
She's a little wine,
them love him, them love him, them love him.
I'ma give them love.
Them call him ladies choice, them love him.
Woman, woman,
them love him, them love him, them love him.
For real.
Them call him ladies choice, them love him.
Eti for real. Mighty King Kong, huyu kijana umejua alikuwa mlemavu lakini alijaliwa kipaji cha muziki, eh? Umejua alikuwa anatembea Mighty King Kong na mlingoti, mjua hata kumrifu kumliko, both legs were disabled but the guy could dance. Anaweza panda hiyo mlingoti, hiyo mfimbo yake, hiyo mguu yake ya mguu yake, hiyo aid yake, na anadansa akiwa huko juu. Watu walipenda sana Mighty King Kong, may his soul rest in peace. Tunasherekea siku ya ukimwi duniani, World AIDS Day. Mose aliwaambia kauli mbiu, mi pia nitawarudishia huko tu baadaye, lakini tunataka kuangalia kwa mtazamo ya wanaume, hii si sasa si wanaume, mabwana. Umejua bwana ndio husband, eh? Mabwana, imepatikana kwamba mabwana wanatoka tu nyumbani, eh? Na uingie katika Facebook page pale live, na pia redio yetu Facebook page pale tuko live, na kwa post hapo, kuna post hapo, kuna picha hapo pia, husbands leaving home, husbands leaving wives after 10 20 years of marriage. Piga comment hapo, changia ili tufanye hii show pamoja mpaka saa 7. Kwa nini husbands wanawacha nyumbani? Mabwana tu wanatoroka wake wao baada ya miaka 10, 20, 30 ya marriage. Hii ni data collected, hii ni practical. Why do husbands, hapa si sasa men, husbands, bwana tu ya mtu ya miaka 10, imagine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 years of marriage, eh? Anaamuka tu siku moja na ameweka tu hapa bag kadogo kwa mgongo na anakanyaga ndogo ndogo tu, si hata kubwa kubwa, na ndio jamaa ametoka na ameenda. Baada ya miaka 10 ya ndoa, baada ya miaka 20 na ndoa, baada ya miaka 30 na ndoa. Just as we celebrate the World AIDS Day, eh? Hii kuwalk away, kukanyaga ndogo ndogo kubwa kubwa ya wazee kutoka moja kwa moja inachangia kivipi kuenea kwa ugonjwa wa ukimwi, ama hakuna impact? Eh? Hakuna impact, eh? Kwa nini wanaume anaamua tu siku moja, moja, mbili, tatu, nne? Na Rais Ruto pia amesema ukiwa kijana umegonga miaka 25, tap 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 tap, msichana, mvulana, a boy child, girl child, 25 years and above, we settle down, settle down, get married, yani oa na kuolewa. Nani amesema? Rais wa Jamhuri ya Kenya. Umejua huyu akiongea ni baba wa taifa. Huyu ni baba wa taifa. So advice yake unaweza chukua. Umejua pia alitoa, naona mitandao imewaka moto, lakini kauli yako ni ipi? Umejua hizi zote ziko connected na hii siku nzuri sana. Why have multiple partners, eh? Eti bado nachagua, eti sijapata Mr. Right, sijapata Madam Right, mpaka siku gani? Na sahii umegonga, mi sitaki niongee miaka ya mtu. Rais ndiye alisema if you are 25 years and above, settle down in marriage. Hakusema kitu ingine, settle down in marriage. Rais alisema categorically in marriage. Hey, Rais Ruto, nini na wewe jana? Na unajua over the weekend tuliona kijana wake Nurdin, ni Nurdin Haji, mkubwa, kuna mkubwa hapo wa CID ama wa polisi kule kulikuwa na harusi rais aliattend. Alafu pia kijana wa ma DVD pia, Chief Cabinet Secretary pia alikuwa anafanya harusi pale, hizi zote. And I think in one of those events ndio rais alisema vijana, ukiwa umefikisha 10 years, 20 years, 25 years and above, oa, oa, hakuna oa. Ni rais alisema, sio mimi. Rais alisema, sio mimi. Wanaume wanatoka katika ndoa zao baada ya miaka 10, miaka 20, baada ya miaka 30. Imagine kama we uko na in marriage for 10 years, there is a possibility mtoto wako ni 8 years ama 9 years, the first born. Kama we ni unatoka out of marriage for baada ya 20 years, inamaanisha there is a possibility first born yako ni 18 years old. Kama unatoka baada ya miaka 30, that means mtoto yako ni 28 years, 29 years, adult tu kama wewe. Ni nini hiyo hamwezi ongea na mama, mnakanyaga kubwa kubwa, alafu unatoka katika marriage. Tunaangazia hizo katika siku ya leo ya World AIDS Day. Kwa nini wanaume wanatoroka? Moja ni kwamba kunakuwa na kitu inaitwa disconnection katikati ya mume na bwana. Hata miaka sasa haijalishi. Umejua inasemekana kwamba familiarity brings contempt. Tusizoeane. Umesikia wakisema tusizoeane. By the way, si nzuri sana uzoee na mtu, lakini mke wako, bwana wako, si lazima mzoeane. And that's why hata religious institution wako na kitu inaitwa marriage vows renewal. Walijua our theologians, wakubwa wa dini, the fathers of faith, walijua ya kwamba, and the mamas of faith walijua ya kwamba along the way katika hii safari ya ndoa kutakuwa na misukosuko, ndiposa hata siku ya harusi ukimvalisha pete unamwambia nitakaa na wewe kwa machungu, kwa raha, ukiwa mgonjwa, ukiwa na afya. Na ni nini hii imefika siku hizi watu hawavumiliani hata kidogo. Mzee amekosa tu kazi tu miezi 3. Mrembo alikanyaga kubwa kubwa, lakini leo niko na wanaume. Leo niko na nyinyi. Huyo msichana tu ulimuoa akiwa tu nzuri, ako tu shape tu vile ulikuwa unataka, sijui nini nini nini. Along the way watoto wakaanza kukuja, watoto wakaanza kukuja, then unakuta ya kwamba jua sasa attention yake haiko kwako sana kwa sababu amezaa. Kama alikuwa 100% love, love ingine amegawia first born, love ingine amegawia second born, love ingine amegawia the big boy. The big boy in the family is the husband, the big boy. Women lazima mu understand the man is the big boy in that family, isipokuwa yeye ndio priest wa hiyo nyumba, yeye ndio pastor wa hiyo nyumba, yeye ndio breadwinner wa hiyo nyumba, yeye ndio dididididi. Lakini hizi ni shared roles. Lakini kuna zile roles mwanaume amekalia ni zake. So kuna kitu inaitwa emotional disconnection. Over time, wakati muda inaendelea, kunakuwa na kitu inaitwa emotional disconnection. Kunakuwa tuna kuzoeana, na hiyo emotional attachment inakosa. Mtu na wakati unakuta ya kwamba mtu haoni kama sahii unampongeza, ulikuwa unamwambia hey, ulikuwa unatupa tupa macho kwa miguu, ulikuwa unatupa tupa macho kwa the midworld, ulikuwa unatupa tupa macho kwa bust, ulikuwa unatupa tupa macho kwa nywele na uso. That's no longer happening, huh? Unseen or unappreciated. Mzee ye ako tu. Mzee ako tu, mzee ako tu. Mzee amekuwa roommate. Mzee amekuwa roommate. Mzee si partner. Unajua kuna partner na roommate. Roommate kuna mipaka. Partner hakuna mipaka. So with the time unakuta ya kwamba mmekuwa roommate tu. Hata wengine wanaenda to the extent mpaka moja anakuwa na room yake, mwingine pia room yake. Jamani, jamani. So mmekuwa housemates, eh? Kuna kuwa na kitu inaitwa emotional shutdown.
Kuna kuwa tu mtu unamwona hivi umefunga, umefunga. Na umejua macho ndio the gates to the heart, the ears are the gates to the heart. So the moment uangalii, amuangaliani macho mzuri na kuongea maneno, kuna kuwa na kitu inaitwa emotional shutdown. Na kama kuna shutdown, mtu ako hapa physically lakini roho yake iko huko. By the way, marriage inataka roho zote mbili ziwe hapo. Marriage ni hizo roho mbili. So hii mwili tu ni gari yenye imebeba hiyo roho, but roho umejua ni soft, eh? Huwezi touch kama mwili, but everything revolves around the heart. If the heart is gone, then the person atakuwa pale physically, lakini in the heart roho ilienda kitambo. Hebu kama roho imeenda katika hiyo marriage, as we celebrate World AIDS Day, kwa sababu hiyo action umechukua ya kuacha ndoa yako ienda inachangia kuenea kwa ugonjwa wa ukimwi duniani. Na kuna watoto wanazaliwa nayo, na kuna watoto wanabaki mayatima, na kuna tu mama pale amebaki single mother kwa sababu mzee alikanya kanya kubwa kubwa na akaenda. Hebu lete hizo emotional attachment back. Hii emotional disconnection, connect it again kama nyaya za Kenya Power. Connect, connect. Eh? Love hawezi kuwa wireless. Love hawezi kuwa wireless. So nyinyi mmefanya roho sasa, hata roho sasa iwe wireless, inaweza kuwa nafanya kazi mbali, lakini si kuna wifi, eh? Hii disconnect ina build pole pole. So hii disconnect kati ya mume na bibi huwe inakuja tu pole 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 pole, na nyakati ikizidi kuendelea, unakuta ya kwamba mtu alienda kitambo, unamwona tu hapo physically, lakini emotionally jamaa alienda kitambo. So we have to recheck that, eh? Kwa sababu kuna vile inachangia kuenea katika hizi magonjwa za zinaa na ukimwi, as we celebrate this important day, mpaka UN imeset tusherekee hii siku. Huh? Kuna kitu inaitwa midlife crisis ama identity shifts, eh? Wenye wako katika ndoa miaka 10, 20, 30. Miaka hizo, unakuta ya kwamba kati ya miaka 15, 25, kunakuwa na vitu inaitwa triggers katika marriage. Mtu akiturn miaka 40, 50, 60, unakuta ya kwamba mtu ako katika ile kitu tunaitwa midlife crisis, eh? Na hii midlife crisis ndio unakuta ya kwamba mtu anapambana na mambo yake. Kama mama alifika menopause, kama ni mzee, umejua bendera ya Kenya sasa inaweza fly nusu mlingoti hata bila oda ya rais. Nakuta tu askari aliraise mpaka nusu, na ikakataa kwenda. Anapata kuna knot imefunga hapo, haiendi mpaka juu. Bala bala bala. So midlife crisis inachangia. Kuna midlife crisis nakuja na kitu inaitwa career stagnation, eh? Ama retirement, eh? Many a times nakuta ya kwamba mtu akikaribia miaka 50, 55, especially wenye wako kwa retirement, hii inakuja na vitu inaitwa anxiety. Anxiety. So mtu anaona huyu mke nimeishi na yeye, when I was telling her tujenge, hakukuwa nasikia. Nilinunua mpaka plot nikauza kwa sababu yeye alisema hawezi ishi hapa. I told her this, alikataa. I told her this, so kuna regrets, ha? Kuna career stagnation. Mtu alikuwa anadhania I'm a teacher. By the time niko 50 nitakuwa deputy. My friend, bado hujakuwa hata HOD. Eh? So the thing is, be strong mentally. Midlife crisis inachangia ndoa nyingi sana kuvunjika. Mtu pia anakaribia retirement, manzaya tu nyingi, how will I start? Hakuna kuamuka asubuhi, nitakuwa naenda wapi? Umejua ukikuwa job unaamuka na kuna mahali unaenda. Now with the retirement you have to adjust your calendar, na miaka pia zimeenda, so unaanza kutegemea not salary, unaanza kutegemea pension. My friend, kama ulikuwa unakula 70,000 inaanza kukuja kama 10,000 per month ama 8,000.
Wala la la la. So we have to really prepare for the later years in life, huh? Feeling, kuna pia chenye ingine inaitwa katika midlife crisis ya vile inachangia katika ndoa kuvunjika. Mzee tu kukanyaga siku moja ameamua tu wala la la. Feeling life is half over. Mtu ana feel katika midlife crisis hapa eti sasa oje nimefikisha 50, so ni nini? Eh? So in the next 50 years, itakuwaje? Wachana na hizo. You start becoming old the day you stop becoming ambitious. Be ambitious. Kama ni asubuhi, amuka. Siwe ni mzee wa 60 years, 55 years. Piga malap hapo kwa estate, tembea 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 tembea, rudi kula breakfast, piga shower ama upige shower, kula breakfast, piga story na watoto, kama mama anatoka pia, see you are connected, julia mtu hali, system tu ya nyumba irun kawaida. My friend, be ambitious, huh? Be ambitious, huh? Hii mambo eti half over, eti sasa the next 20 years niko 50 itakuwaje? Wachana na wasiwasi. Kama ni kwenda, watu wataenda wote, hakuna mwenye atabaki, uwe na pesa ama ukose pesa. So the thing is, wewe ishi maisha yako vizuri, keep yourself okay. Kama kuna mambo inatokelezea yenye ulikuwa umeficha ficha, ulikuwa umesuppress, na ndio nzuri, usifiche maneno. Balozi mtazamaji, usifiche vitu. Hapana ficha mama vitu, hapana ficha bwanako vitu. Hapana ficha, toa toa toa, muongee yaishe. Wanaume wenye wako katika hii midlife crisis, wanasema I don't know who I am anymore. Hey, ukiona umefika hapo jue umechanganyikiwa. Na kwa maisha kama umechanganyikiwa, kama wewe ni mwanaume usikubali uchanganyikiwe. Live your life. Live your life. Hata kama chenye umeattain, umejengea familia yako nyumba ya mabati mahali, hiyo ndio home. Make it a home. People feel home. Kama mko na kuku mbili, hizo ndio zenu. Make sure kuku wamekula na wamenona, wanataga mayai. Make sure hapo kuna choo, hapo kuna bath, hapo kuna nyumba, watu wote wa feel comfort. Food, shelter, clothing. Life itakuwa na meaning. By the way, chenye inafanya life ikose meaning kama hakuna food, hakuna shelter, hakuna clothing. Hizo zingine beyond that, hizo ni ma ETC. Ukweli ya mambo. Wenye wamesoma uchumi wanatuambia hivyo. At the basic, pale chini ya ladder, we just need food, shelter, clothing. Hiyo ingine ni ETC. Mambo ingine inafanya mzee akanyage kubwa kubwa ni mambo ya boredom. Mzee ameboeka. Mzee ameboeka tu. Mzee ukimwona tu ako deeply unhappy. Long term relationship, watu wakishakuwa kwa ndoa miaka 10, 20, 30, unakuta ya kwamba kunakuwa na kitu inaitwa boredom na lack of novelty na desire to feel admired or desired again. Hapo ndio sasa mzee anaanza kutafuta ndogo ndogo, ndogo ndogo, kwa sababu kunakuwa na infidelity. Hapo ndio kwanza unakuta kwamba ndoa inakuwa na udanganyifu. Mzee anakuwa inaitwa nini? Anakuwa unfaithful. That's the word I was looking for. Unfaithful. Anatafutana na ndogo ndogo, ndogo ndogo. Mimi sitaki niite jina ya mtu, lakini tunaambiwa kwamba ndoa ikifika hizo miaka kuna hizo changamoto, so tujue vile tunapambana nazo. Balozi mtazamaji, jua vile unapambana nayo, because unakuta kwamba kuna wenye wamezeeka kwa ndoa, kwani walifanya nini? Si walizithibiti? Walizithibiti, by the way, na wamevuka ng'ambo, na wako pamoja, wajukuu wako hapo, watoto wako hapo, na mzee ako na stamina, mama ako na stamina. What did they do?
So history ya boredom, jue vile mnaondoa hiyo boredom. Nimeboeka, unaboeka aje? By the way, kama hakuna communication kati yenu, communicate. Hata kama una communicate word moja unalala, communicate. Boredom ondoa, lack of novelty ondoa. Hii mambo ya mzee ana feel anataka kuwa admired again ama desired again. Hiyo desire iko kwa mzee. Kama mama uonyeshi hiyo desire, ama mzee anagonga gonga mlango aambiwi karibu, basi mzee atakanyaga kubwa kubwa. Na social line interaction, social media interactions inaonyesha kwamba hizi zimefanya hizi ma opportunities zimekuwa easier. Mzee tu anaanza kufuatana na mrembo pale kwa mitandao na wanazama na wanazama, na ndoa upande ile pia inazama. So mzee, wazee watoke saidio, ebu relight this candle yenye sahii sasa inazima zima. Chenye kinafanya wanaume watoroke tena ndoa zao yenye imedumu mpaka miaka 30 ni kitu inaitwa kama kuna shida yenye imetokea kati yenu over time, wazee mjue ya kwamba wamama ni watu wa kuweka maneno. Unaweza kuwa umemkosea leo, kuna maneno ulitumia tu leo, miaka 10 zijazo we unadhania iliisha, hata actually ulisahau. Men forget, by the way, men forget instantly. Mama bado alishika. Siku moja unaambiwa tu hiyo maneno pap, mpaka unashtuka, kwani huyu mtu wangu bado alikuwa ameshika hii maneno? So kunaweza kuwa na issues kama mlikosana vile mlikuwa mnapanga mapato yenu pale nyumbani, fedha yenu pale nyumbani, mlikuwa na financial disagreements, hamuku settle. Miaka hizo zijazo imechipuka. Mzee alikuambia tujenge boma, ukakataa. Na kuna mtu mzee ameidentify kule nje, yeye priority yake ni nyumba. So mzee amesema si ni settle na huyu, because bibi huyu mwingine mzee amejaribu kumjengea boma twice. Plot huko Ngata anakataa, plot huko Mzee Wanyama anakataa, plot huko Gogoto huko Shima anakataa. So eti yeye anataka kuishi kwa apartment mahali kuna wifi, mahali kuna maji, mahali kuna watu wengi, mahali soko iko karibu, mahali town unaenda na wewe, eh? So mzee anaangalia hizo miaka zijazo, financially amepigika. Mzee anakumbuka hizo mambo. Aya, anasema kanya kanya kubwa kubwa leo. Kuna vitu inaitwa parenting conflicts, eh? Kuna tu kukosana na wazazi jinsi ya kulea watoto wao. So hii vitu yote nataka kuongea, kuna mambo ya kugawa kazi nyumbani, eh? Mama ana feel mzee anamuoverburden, mzee ana feel mama anamuoverburden. Hii mambo pia ya kuleta tu ma-in-laws wajae kwa nyumba, ndoa ni yenu. Hakuna relative atakusaidia kutengeneza ndoa yako. Tengeneza ndoa yako. Na inaanza kuwa marriage na inaishi kuwa marriage. Ndiposa hata kwa harusi wanasema ya kwamba harusi ni yetu, lakini ndoa ni yenu. Sisi tunakuja kuwitness tu vile mnafanya harusi, tukule pilau na keki, tulete gifts, alafu hiyo si ni harusi, tumemalizana naye. Harusi ni yetu, ndoa ni yenu. So ndoa ujue ni safari na iko na ups and downs na iko na machungu na mazuri, so be prepared for all this. Na maisha gani hiyo haina ups and downs? Hata leo ukidecide uwe single, eh? Umedecide uwe single, bado kutakuwa na ups and downs tu, kwanza kali, na una shoulder ya kulean on, eh? So mambo ya breakdown ya communication katika ndoa pia watu wajaribu, inafanya kwamba wazee wakanyage kubwa kubwa. Wewe mzee anaona uko katika social media, uko na mpaka mutual friends, mzee anasema na huyu mutual friend ndio gani? Uko na 8 mutual friends, anaelewa wawili, lakini sita mzee haelewi. Mzee akiingia kwa nyumba hakuna communication, uko kwa simu. Hii simu by the way imekuja kuharibu ndoa za watu. Mzee pia mama ameingia, wewe tu uko kwa simu. Siku hizi tuko na mapassword imewekwa kwa masimu na ma thumb prints imewekwa kwa masimu, so simu ziko locked. Simu ziko locked. Ni chafu gani hiyo iko kwa simu yenye utaki mwenzako wa ndoa aone? By the way, hata kama wewe unanisikiza, wewe ni kijana mdogo ndio umesettle kwa marriage leo, kuna picha ukisha Ukishaingia kwa ndoa, ingia kwa hiyo nini yako, ingia kwa hiyo Facebook yako, ingia kwa hiyo Facebook yako, Instagram, TikTok, toa vitu hapo, takataka mingi toa hapo kabisa, kwa sababu sasa wewe officially sahii uko married. Toa hizo vitu. Kama kuna photo albums, nyakati zile kulikuwa na mafoto albums ulipiga na girlfriend, boyfriend, eti mkiwa shule, mkiwa debating tour, geographical tour, mkiwa drama tour, music festival, hebu ondoa hizo vitu. Hebu toa hizo picha, enda choma hizo picha kabisa, rarua iende Kyoto huko na takataka, kwa sababu sahii uko na mke, uko na bwana. Nini hiyo bado unafikiria na hizo picha hapo? Wala la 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 la. Eh? So communication breakdown irekebishwe, communication, mawasiliano katika ndoa irudi sawa sawa. Kama ni video mna watch pamoja inawapea raha, muwatch pamoja. Mama akikuambia ebu watch, usiasumigi hizo communication ya mama. Ebu sikia hii muziki, ebu hata kama umeokoka, si hata wote labda kama mmeokoka si mnasikia ya wokovu, si ni kweli? Eh? Ehe, msikize pamoja. Usiassume eti wewe ni mwerevu sana. By the women need communication. Women need to be listened to. Na ndio wanaongea ta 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 ta. Eh? Kama utampea attention bas. Hizo vitu to you mama anaongea na zinapia useless, ebu sikiza na ujibu. La sivyo atakuta mtu atakuwa anasikiza hizo vitu useless na ajibu. Na sasa inaanza kuleta jealousy, inaanza kuleta jealousy. Na nilisema, na hii ndio utafiti, ni kwamba ndoa ni ndoa, haijalishi ni ndoa ya Inspector General. Ikikuja ndoa ni ndoa. Vile mtu anaishi Korogocho, Kibera, ndoa yake iko na ups and downs, ama mahitaji ya ndoa yake. Ndiposa tu mtu anaishi Kileleshwa, Kitisuru, Ruai, Westlands, ndoa yake inahitaji. So ndoa ni ndoa, kwa rais, kwa Inspector General, kwa CS, kwa parastatal head, ndoa ni ndoa. Kwa mkuu wa majeshi, ndoa ni ndoa. But then ikifika mlango kwa ukifika mlango ya kwako, you stop becoming hizo titles mingi. Wazee msikize hii. Wewe ni mkubwa kazini, wewe ni mfanyibiashara, uko na wafanyikazi wengi, wewe ni bla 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 bla, ama wewe ni a man, an average man tu, ujulikani, unajulikana tu kwako na kwa neighbors hapo. Marriage is marriage, eh? The principle of marriage, the principles of marriage ina apply kwa kila mtu, na ndiposa unakuta ya kwamba hata ndoa ya minister ina break, eh? Na si moja, zime break nyingi, na ndoa ya president zime break, eh? Kwa sababu kuna zile principles utakuta mtu wa boda anajua kuhandle mwanamke kuliko hata rais, ama mkubwa fulani mahali. The principles of marriage are the same. Utakuta mtu wa boda, mtu tu wa mjengo pale anajua kupiga story na bibi, na wewe umekuja hapo na ukubwa, ukubwa. Wewe ndio hahitaji hiyo. Ukubwa wacha huko kwa gate. Ingia ujue wewe sasa sahii wewe ni husband, bwana ya msichana ya wenyewe. Zote 9 10 ni kwamba wacha tusikie wimbo wake, kwa sababu hii mambo ya marriage breakdowns, baba kukanyaga kubwa kubwa, husband wa 30 years, pia inachangia mambo ya kukua kwa ukimwi duniani. Princess Julia alisema ya kwamba dunia mbaya. Princess alisema dunia mbaya.
Machungolo mwandu to wakanye. Osiepa kaka neno chunye ng'at mayawo achelela kendo timo.
Yes, anaitwa Princess Jully, Dunia Mbaya, wimbo yenye inatufikisha saa 5:30. Mambo ni nzuri tu, mambo tu nzuri, ikiwa ni siku ya kwanza na mwezi ya 12. Umejua this is a day lazima tuanze mwezi vizuri, eh? Ukianza mwezi vibaya, kisiku zote ya huu mwezi itakuwa mbaya, na unakuta hii ni ile mwezi, hii ni ile mwezi. Lakini wazazi pia ujue ya kwamba tunaingia katika kipindi cha sherehe. Utaanza tu kusikia Navidad, I wanna wish you a Merry Christmas. I think in a week's time hata hapa jiji ya Nakuru itakuwa imechacha sana. Navidad, dan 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 dan, Father Christmas, dan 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 dan. Dun, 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 dun. Red ribbons ndio tutakuwa tunaona ona. Kipindi cha sherehe ndio hii imeingia. Sasa hii shughuli ni nyingi tu, shughuli ni nyingi tu, ni ile mwezi wa masherehe. Sasa hii ndio watu wanafanya harusi kwa wingi, sasa hii ndio watu wanafanya marriage renewals kwa wingi, sasa hii ndio kuna tohara kwa wingi nchini Kenya. Sasa hii ndio nakuta ya kwamba mtu anapeleka mahari, kuna koito, kuna dhinyombo. Sasa hii ndio unaenda kutembelea fathers in law, mothers in law. Kama huja officiate hiyo marriage, hakikisha ya kwamba at least appear, bwana. We, kuna wengine wanakaa na msichana wenyewe miaka 3, 6, 7 hajaenda huko. Hey, hiyo ni tabia gani? Hii ni vitu eti uchumi, uchumi. Hakuna uchumi hapo, na asali unachovya kuchovya. Appreciate parents wenye walizaa huyo mrembo bwana. Haijalishi ulimchukua kivipi, lakini sasa you have to make sure hii ni institution, huwezi ukaepa. Marriage is a very strong institution, huwezi ukaepa eti unaficha ficha, itajulikana. Balozi zote 9 10 ni kwamba pia tukiingiza mwezi tu wa 12, tushasikiza Princess Jully. Wacha tusikize nani anatuambia hapa, kifo cha mende, kifo cha mende. Tuko katika mudi ya sherehe, hata Triple M tayari yako katika sherehe ya World AIDS Day, ametuwakilisha pale. Mambo tu ni nyingi katika kaunti ya Nakuru. Na umejua kauli mbiu, Kauli mbiu mwaka huu, balozi, eti utuambie kauli mbiu. Kauli mbiu ndio hii, kauli mbiu, one race one goal, ending AIDS among adolescents and young people. Naongea hivyo kwa sababu we baba, theme ya hustle yetu leo ni husbands leaving wives after 10 years, 20 years, 30 years of marriage. Hiyo family unatoka ukiwa 20 years in marriage, watoto hao wamekuwa wakubwa. Your son, your daughter is 18, 17 years, 20 years. Ukiwa 30 years, your children are grown ups. First born ndio hiyo 28, 29 years or 30 years. Eh? So unawacha hao watoto. Na ndiposa unakuta ya kwamba inaingiana na hii theme, one race one goal, ending AIDS among adolescents and young people. We sa ile baba ushatoroka nyumbani na inasikika huko na ka side kick mahali, ka side chick mahali, sijui wanaitwa magashungwa, huko Nyanza wako na tamu wanatumia pia, kila mahali iko hiyo tama, uko na maconcubine, eh? So what do you show to these young men and women katika hizi nyakati za HIV AIDS? Si ni mifano umeset hapo mbaya, hata ni nini utakuwa unamwambia hata siku ile sasa utakuwa umeokoka, eh? Utakuwa unamwambia Yesu ni Bwana, atasikia. So hii vitu let's implant them in kids wakiwa wadogo. We vumilia katika hiyo ndoa, vumilia, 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 vumilia. Wamama mwache kuwa violent kwa ndoa, eh?
Msinyimane conjugal rights. Usijichapishe umewacha tu, sasa umejiachilia. Ukitoka ndio uko smart. Ukiwa nyumbani, ukiwa nyumbani, mara stain hapa, mara stain hapa, t-shirt umevaa namna gani, umevaa sijui nini. Seeing is believing. Huyu mzee anataka kitu vile alikuona ukiwa young, young, super, super, pichni, pichni, iwe hivyo mpaka sahi. Na mzee pia learn to appreciate these guys. Ujue, as she gives birth, shape ina change kidogo. Mjua pia lazima kule vilivyo ndio mposa watoto wapate chakula, hii maziwa. So if you don't appreciate her, vile hizi changes zinaokaa, atajiachilia. By the way, nywele tu ya mwanamke inampea confidence. Nywele tu itafanya mwanamke asiende katikati ya watu, juu nywele inakaa mbaya. I hope I'm communicating. Nywele tu itamfanya asiapie mahali. Wacha makucha, nywele. So, wazee, hapana, wacha mama amechapisha hapo. One race, one goal. Tabaka mbalimbali, lengo ni moja. Lazima tumalize ukimwi kwa vijana na kwa wasichana wadogo. Youths lazima, na itakuwaje? Tutai end by being good role models, eh? By being good role models. Mi sipigi mtu, lakini wanasema a club yenye iko na vileo, sawa, hiyo ni business, eh? Lakini sasa kuweka strippers hapo, strippers wanaonyesha uchi. Hey, wacha nitoke huko, naona nitaumiza mtu. We, umejua kuangalia nudity ya mtu, the nakedness of a person, eh? Mi naona hata wachawi wa huko kwetu, hawa, si wachawi, night runners, lakini night runners ni mchawi. Umejua, kuna saa ingine inawaendega mbaya, inawaendega mbaya. Kuna kucha kabla bado anaroga watu. Na umejua huwa wanapatikana, ako uchi ya mnyama, uchi ya ng'ombe, mtu binadamu, mwanamke ama mzee ako uchi wa mnyama. Sasa wewe hapa mjini Nakuru uko tu katika hii Kenyatta Avenue, eh? Na tumbo yote umetuachia nje tumbo, kitovu hii umbilical cord iko nje. Eti hiyo ni fashion. Si, umejua, ndio mimi saa ingine I'm tempted ni associate hiyo kutembea uchi uchi hii na vitu short nini, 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 I associate it with night runners. Hey, mi sipigi business ya mtu. Nafanya tu comparison, eh? Inaitwa comparative analysis. Vaa vitu tu, vitu ya kingwanangwana. Umejua wazee wakiona hizo manudity ndio itawafanya, anaenda kwake pale nyumbani, anaona mama amekuwa mama ya nyumbani. Sasa anasema, "Kule kwa barabara niliona vitu, na hapa mama, hata kama hiyo ni leso, funga ikushike mzuri, mzee akuone uko sawa sawa." By the way, wazee pia wanapenda hizo maleso ifungwe vizuri, mzee anaona unatembea hapo kwa nyumba. Saa ile sasa, wacha niwache hiyo topic. Tunasherehekea worldAIDsday, one race, one goal, ending AIDS among adolescents and young people. Kwa nini wanaume wanatoka nyumbani baada ya ndoa ya miaka 10, 20, 30? Katika Jamhuri ya Kenya, serikali yetu tukufu leo iko na shughuli tu chungu nzima kuhusu swala hili. Kuna half marathon kule Nyayo National Stadium, Nairobi. Kuna medical camp yenye ina target vijana, wasichana na wavulana, ili changie pia hiyo tu activity. Na pia tunakumbuka zile steps zenye tumechukua kama taifa Na yenye tunaweza display ama tunaweza showcase. Hii ndio efforts za Kenya towards ending HIV AIDS among youth, adolescents and young people. Na wewe umejua inaenda na ile theme yetu, tunataka kuwa taifa yenye imeendelea by the year 2050, na UN katika mambo ya agenda 2060, tunataka by the year 2030 tumepiga tu hatua kwa mambo nyingi according to the is Millennium Development Goals, ama sasa tunaita Sustainable Development Goals. Tunaongea kuhusu kuzuia ni vyema kuliko kutibu. Tunaongea kuhusu kutibu, tunaongea kuhusu mambo ya care and youth centered services. Katika hospitali zetu sahii ukienda, kuna zile youth friendly services, kuna hata youth centers, mahali wako na michezo yao, wako na meeting place yao, wanaongea mambo yao pale. This very good. Ndiposa baba wewe mwenye unatoroka pale nyumbani, unawacha mama na hawa vijana, by the time you are coming back, hao watoto hawatakuwa manageable again. Bora uwe hapo tu kwa hizo changamoto ziko, kuwa hapo. Kuwa hapo, kuwa hapo, kuwa hapo. Kuwa hapo, kuwa hapo, kuwa hapo, kuwa hapo, kuwa hapo kabisa. So unakuta ya kwamba hata tukiendelea tu unakuta ya kwamba umejua mzee ako na authority kwa boma. Mzee akiongea kuna vitu, mama akiongea watoto hawatasikiza sana. Because mama umejua anawaongelesha mpaka anarudi round, anawarudia tena, na saa hiyo pia amewatukana wote. Mzee umejua anaongea moja, ama kuna look tu anakupea moja look, oi, unarudi nafasi yako. Oi, wewe, eh? Kaunti ya Nakuru imepanga nini ama inafanya nini? Kaunti ya Nakuru juzi imeongeza ile tunaita comprehensive health centers yenye ina offer HIV services kutoka 60 mpaka 110, na hii ni expansion kubwa sana kwa mambo ya kuzuia, kwa mambo ya kutest AIDS, kwa mambo ya kutibu pia HIV AIDS na mambo ya care. Na viongozi wa kaunti wa mambo ya health wanasema ya kwamba mambo ya ARTs ama retroviral therapy imeongezeka sana vizuri. Ime rise from 75 to 99%. Hii 99%, hiyo ni data nikiona hapa inatoka katika Kenya News. So hiyo data nimetoa huko. Na unakuta ya kwamba county government imesign partnership agreement na AIDS Healthcare Foundation, AHF, yenye ina aim ku strengthen HIV care especially under resourced areas where sexually transmitted infection clinics need more support. Focus imeenda sana kwa vijana na county ime roll out kitu inaitwa youth friendly. Hii nimewaeleza, youth friendly health clinics yenye na target vijana, na hii ime highlight sana, hii ni best practice imetolewa kwa global platform under the worldAIDSday for prevention, treatment and support. County pia juzi imeweka ile kitu inaitwa gender cluster yenye ina coordinate mambo ya overlapping issues kwa mambo ya ukimwi, mambo ya gender based violence, GBV, na teenage pregnancy. Mimba ya mapema kwa vijana katika kaunti yetu ya Nakuru imegrow sana, and this is something we need to take care of. So you parents, you daddies, as you walk away out of this